Parachichi. Kwa nini tusingechagua jengo moja na tukakaa comfortable enough na kuweza kufanya mkutano wetu? Wazee wakamwangalia akasema, we kijana, acha mambo ya mjini wewe. Hebu kama unataka kuja kwenye kikao, karibu kama kwenye kikao, kama uwezi kuondoka. Miaka yote, miaka nenda miaka rudi, tumefanya mkutano mahali hapa na hakuna kitu kibaya kilichotokea. Kuna tatizo gani kwani? Kijana akaingiwa na hofu ndani yake, hakuendelea kuquestion, ingawa alikuwa na mawazo mazuri sana, ingawa alikuwa na maono mazuri sana, ingawa alikuwa na mtazamo mzuri sana, lakini kauli ya wazee ikamjengea hofu ndani yake. Matokeo yake kijana akanyamaza, akafunga kinywa na kukaa kimya, akajiunga na wazee katika kikao. Amekaa kwenye kikao, kikao kimeendelea, watu wanajadili kwa muda kwa muda, mara baada ya dakika kadhaa hivi kishindo kikubwa kikasikika juu, boom! Kila mmoja macho juu, kuna nini? Walipoangalia juu wanaona kuna kunguru. Kumbe kunguru amekwenda kulichuma parachichi ambalo lilikuwa linatamanika kwa macho. Sasa bahati mbaya, kunguru kama unavyojua, kunguru ni kunguru, anategemea miguu yake alihodi lile parachichi. Sasa katika kulihodi lile parachichi anaanza kustruggle na uzito wa parachichi, parachichi likadondoka. Na lilipodondoka kwa bahati mbaya lilimgonga nani? Kijana alitoka mjini. Ilibadilisha maisha yake yote na experience yake yote. Wazee katika mkutano wakacheka tu kama mnavyocheka nyinyi, alafu wakakaa kimya. Kijana akakasirika, nilisema, lakini tatizo nini? Aliamua kufunga kinywa. Alipokuwa kwenye nyakati za wasiwasi, za kukosolewa, za kusemwa na wazee, alinyamaza kimya, ingawa alikuwa na mtazamo mzuri sana, alikuwa na maono mazuri sana. Sasa pengine mfano huu unatufundisha nini mimi na wewe katika maisha yetu? Pengine mimi, pengine wewe unanisikiliza, pengine wewe ulioko mahali hapa, hofu imekuwa kikwazo maishani mwako. Hofu imekuwa kikwazo maishani mwako. Kuna mambo mengi sana mazuri ambayo umeyaona, ambayo Mungu amekuandalia, lakini kwa sababu ya hofu ambayo imekuwa kikwazo, umeamua kunyamaza kimya na kurudi nyuma. Kama yule kijana alivyofunga kinywa chake, matokeo ni kuangukiwa na parachichi. Lakini angeendelea kuitetea hoja yake, angeweza kuishinda hofu, asingeweza kuiruhusu hofu ya kushindwa imshinde, asingeangukiwa na maparachichi katika kichwa chake. Kwa hiyo pengine mimi na wewe tumeangukiwa na maparachichi maishani mwetu. Mahali pengine tumefanya mipango mizuri sana. Umesema mwaka huu lazima niende shule, mwaka huu lazima niende college, mwaka huu lazima nikaongeze certification fulani mahali pangu pa kazi. Lakini unapotaka kujaribu tu kuichukua, zinapofika ni dakika za mwisho mwisho, unasema ngoja ni postpone haya mafunzo, hii course sitachukua mwaka huu, nitachukua mwakani. Hofu ya kushindwa imetutawala. Pengine una mawazo, maono mazuri sana na maono bora ya kuweza kuubadilisha ulimwengu na kubadilisha maisha yako na kuboresha maisha yako wewe binafsi na maisha ya wengine ambao Mungu amekuweka kwao, lakini kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuiruhusu hofu ya kushindwa, tumeshindwa kufika kwenye hatima zetu. Tumtazame Samueli. Samueli alifika kwenye hatima. Yes, wanadamu walisimama kumwekea vikwazo. Hofu ilikuwepo kwa kumwangalia Samueli. Yes, alimficha Daudi machungani. Wapo watu wataseruka, watu watanyanyuka. Haitakuwa rahisi kufika kwenye hatima yako, lakini usiruhusu hofu ya kushindwa ikutawale. Uruhusu uwezo wa Mungu kuongoze. Tambua yuko adui katika maisha yako. Jifunze kama tai anavyojifunza njia za adui. Mfahamu adui yako, sifa zake, akutafuta njia za kumshinda. Scoop around. Maana yake nini? Fanya utafiti wa kutosha kabla hujajiingiza katika kitu, katika biashara, katika project, katika mradi.
Sheria Mungu akasema naye. Katika mstari wa 3 Mungu anasema very clear, wewe uende, alafu mimi nitakupeleka, alafu nitakuonyesha, lakini nini? Wewe ufanye nini? Uende. Sasa wengi tumeshindwa kuchukua hatua ya kuenda. Tumekaa hapa hapa tunamwangalia Sauli. Sauli ataniua, Sauli ataniua. Sauli amekuwepo miaka yote. Sauli hataondoka leo, Sauli hataondoka kesho. Jana nilipata nafasi nzuri ya kukaa na kijana wangu mdogo Samueli, anafanya masomo yake ya kinanda. Kwa hiyo wakati mwingine anapopiga kile kinanda anaanza kukaa chini, anakata tamaa, dadi, mikono yangu inauma, dadi, mikono yangu imechoka. Nikamwambia, ananiambia hivi, yeye ananiambia, napenda sana niwe kama LeBron one day. Na LeBron James. Nikamwambia LeBron James alifanya kazi sana. LeBron James hakufika alipofika kama unavyofikiri wewe utafika utakapofika alipo yeye. Nikamwambia fanya kazi. Yes, mikono itachoka. Tafuta njia mbadala ya kufanya mazoezi yako. Sasa jana nikakaa naye katika one on one, baada ya kusoma Somo hili, kumwangalia Mungu na Samueli wako kwenye one on one, na jinsi au matokeo ya one on one session ya Mungu na Samueli ilivyoweza kumbadilisha Samueli, kumuondoa kwenye state ya hofu na kumpeleka kwenye state ya confidence. Sasa nikakaa na Samueli, mtoto wangu Samueli, mtoto wangu sio Samueli huyo Bible. Sasa nikamwambia, sikiliza, mimi naamini kabisa umefanya kazi kwa miezi, umepiga kinanda kwa miezi 7 au 8, na you are good at. Yani I'm confident and I'm proud of you kwamba you can do better. Keep on doing. The only way, the only thing you need to do, keep on practicing. Ruhusu vidole vyako vikae katika kii za kinanda na utakuwa mzuri siku moja, na ulimwengu utakutazama. Ulimwengu uliomtazama Daudi, ulimwengu uliomtazama Mariamu, ulimwengu uliomtazama Gideon akiondolewa kwenye kazi ambayo haikuwa yake na kupelekwa kwenye ofisi ambayo ni ya kwake, ndivyo ulimwengu utakapokutazama wewe, ndivyo ulimwengu huo utakapokutazama hata wewe. Nakwambia kitu gani? Siri ni tatu tu. Usiruhusu hofu ya kushindwa ikushinde. Ukilijua hilo, jambo la pili au eneo la pili ni kuruhusu uwezo wa Mungu ambao ulifanya mapinduzi makubwa sana katika maisha ya Samueli. Na tatu, tambua yuko adui. Amen.
Amen.
Naomba tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Naomba upande mbegu yako katika maisha yetu ili iweze kutusaidia na kutuondoa katika mazingira ya wasiwasi na mashaka. Mungu, jinsi ulivyomwondoa Samueli kwenye hofu ukamwongezea imani na uhakika, tunakusihi uachilie nguvu za Roho wako Mtakatifu ziweze kuachilia uhakika katika maisha yetu na ujasiri, ili tuweze kufikia katika hatima ambazo wewe umetuandalia. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Sinaomba niikaribishe timu yetu ya Praise and Worship iweze kumsifu Mungu, alafu tutafunga ibada yetu. Karibu.
Anapokuwa enzini, mambo ni sawasawa siku zote. Basi naomba tupokee baraka watoto wa Mungu, alafu tutaenda kuahirisha ibada yetu kwa siku hii ya leo. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki tunapopita katika nyakati za wasiwasi, mkono wake wa kuume usituache. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake viendelee kutupa faraja maishani mwetu. Tunapopita katika maji na moto, tusiweze kugharikishwa wala kuunguzwa. Mambo yaendelee kuwa sawa katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, anayebariki kuingia na kutoka kwetu, asiache mguu wetu usogezwe na wala hatasinzia usiku na mchana, yeye anayetulinda, katika jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi tuenende kwa amani ya Bwana. Karibuni tena Jumapili ijayo, muda ni saa 7 mchana, mahali ni hapa hapa katika ukurasa wetu wa Facebook. Bwana Yesu na awabariki.
Amen.